The Green Voice. Yes, we are green.
Kwa wingi wenu hatukuwa na namna, ilikuwa lazima tusimame, sawa sawa. Lakini tunawashukuru sana kwa mapenzi makubwa ambayo mmeonyesha kwa chama chenu, tunawashukuru sana. Lakini tunajua ni matokeo ya kazi nzuri zilizofanywa na serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan, utendaji wake mzuri katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini vile vile uongozi wake mzuri kwa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nitumie nafasi hii pamoja na kuwashukuru sana kwa ushirikiano mnaotoa katika utekelezaji wa ilani ya CCM ambayo imetekelezwa kwa zaidi ya 99%. Lakini pia niwashukuru kwa kuendelea kuunga mkono sera za Chama cha Mapinduzi ambazo zimejielekeza katika maendeleo ya Watanzania. Lakini vile vile nawashukuru kwa kuendelea kuunga mkono sera za Chama cha Mapinduzi ambazo zimejielekeza katika kupambana na umaskini, lakini vile vile kuhakikisha amani na utulivu katika nchi yetu inakuwa kipaumbele cha kwanza. Ni katika CCM pekee ambako huwezi kupata mtu anasema liwalo na liwe, hatujali kama watu wanaumia, hatujali kama wanakufa, hatujali kama wanaumizana. CCM inasema maisha ya Watanzania ni kipaumbele cha kwanza kuliko kitu chochote. Tangu kuasisiwa kwa chama chetu, nia imekuwa kuendelea kuboresha maisha ya Watanzania kila siku. Maisha ya Watanzania. Ndio maana Tanzania ya mwaka 64 sio Tanzania ya leo. Mbinga ya mwaka 64 sio Mbinga ya leo. Ni watu ambao wana uwezo mdogo sana ambao wanasema hakuna chochote kilichofanyika, hakuna chochote kilichofanyika. Lakini watu wote wenye macho ambao wana nia njema na nchi yetu wanasema maendeleo yaliyofanyika ni makubwa, na hivyo tuendelee kukiunga mkono Chama cha Mapinduzi, tuendelee kuiunga mkono serikali yetu. Lakini wanachama wa CCM lazima wawe mstari wa mbele kuhakikisha kwamba chama chao kinaendelea kutekeleza wajibu wake kama kilivyoundwa. Tunasisitiza kila siku na tutaendelea kusema tunataka chama chetu kiwe chama cha wanachama, sio chama cha viongozi. Chama chetu lazima kiendelee kufuata wananchi wanataka nini kwa kujua kutoka kwa wanachama wetu. Na chama chetu lazima kifanye yale mambo ambayo ndio wananchi wanayataka. Chama chetu hakiwakilishi mawe, chama chetu hakiwakilishi matofali, chama chetu kinawakilisha wananchi. Na ndio maana katika kila mpango unaofanywa na CCM, kila ilani inayotekelezwa na CCM inatazama mahitaji ya wananchi sasa hivi ni yapi, kwa sababu wananchi ndio wanaoongoza mwelekeo wa sera na mipango ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo naomba ndugu zangu wa Mbinga, na hasa katika mazingira haya ambayo mkoa wetu wa Ruvuma umepata heshima kubwa, uongo kweli? CCM oye! Mbinga oye! Mbinga oye! Jamani, nawashukuru sana, tunawapenda na tutawatumikieni kwa nguvu zetu zote.
Tunamwahidi kwa kweli ushirikiano mkubwa na kura nyingi sana kwake mgombea mwenza pamoja na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Watu wa Ruvuma tunajivunia sana Dr. Nchimbi, hatuna mashaka na weledi wake, uchapakazi wake, uzalendo wake na uwezo wake, na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kumpendekeza kwenye mkutano mkuu mpaka leo amekuwa mgombea mwenza wa chama chetu cha Mapinduzi. Kupitia Mheshimiwa Waziri na Naibu Waziri Mkuu Dr. Doto Mashaka Biteko tumehakikisha tunatekeleza ilani. Vijiji vyote vya Mbinga hapa vina umeme na miradi ya vitongoji inaendelea kwa kasi kubwa sana. Hiyo ndo zawadi kwa wanambinga kwa kweli.